Tabora, karibu Toronto.
Sisi tunaelewana? Yaani tukiongea na hawa wananchi watuelewe sana kwamba mwananchi wa Tanzania thamani yake ni pakiti ya chumvi. Toka amezaliwa hajawahi kutumia chumvi, hajawahi kununua chumvi ya shilingi 500. Na nawaomba tuwaambie kitu kimoja wananchi wetu. Kwa hiyo tuwaambie wananchi thamani ya mwananchi wa Tanzania sio kilo moja ya sukari, sio chumvi, sio kanga, sio zile 2,000 mbili ambazo zinachenjiwa mtu amezipanga nyingi. Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo kama wewe mnaanza kurekodi vipalata au kadi zile, mwisho wa siku ni kuwafanya wale watu wewe uweze kuwamonita. Yaani hawawezi tu kufanya hivyo bure. Kinachotokea huko mtaani tunavyoendelea kufuatilia miaka kwa miaka, watu wao wanapewa hela. Na leo wakiorodhesha vile vipalata na kadi, wanaweza wasichukue hela leo, lakini ikifika wakati wa uchaguzi ukaribia, lazima wakutipu kwamba wewe tulikuorodhesha. Tena wanakuambia kabisa, sisi tunajua fulani, yani fulani anapewa sasa majina. Wewe utafuatilia watu hapo na namba hizi, wasomeshe hawa, wewe wasomeshe hawa, hakikisha hawa kula zote za ndio kwa nani? Kwa fulani. Kwa kama ndivyo hivyo, kununua au kuuza kadi za mpiga kura, tena wanauzaga kwa bei nzuri sana, 2,000 tu, kilo ya sukari tu. Tena wala bibi wazee wa babu, mjukuu au kijana pale nyumbani anachukua anaenda kukiuza, anapata yeye hela. Bibi au babu anaenda kusikia kupiga kura, anatafuta kadi yake haioni, amepoteza haki yake ya kikatiba kupiga kura. Kwa tuwaambie pia hao wazee wetu nyumbani kwetu wavitunze vizuri sasa hivi kadi zao. Hizi ndio tiketi za kupiga kura. Kama uchaguzi huu tiketi hiyo haitatumika, lakini mwaka kesho itatumika. Kwa akiipoteza mwaka huu mpaka mwaka kesho, sikapoteza haki yake.
Yeah.
Lakini cha pili, kutoa rushwa kwa mgombea ili kumshawishi ajitoe kwenye kugombea ni kosa. Wapo wagombea A, B, C, D, E, haijalishi idadi, kulingana na idadi ya vyama vyao. Sasa tumemwona mgombea fulani, mimi nimekaa chini nimetafakari mgombea fulani, yeye huyu ni threat kwangu, mimi na wapambe wangu tunajiorganize, tunaandaa package ya nguvu, tunakuletea wewe, tunakwambia ujitoe. Lakini kingine, mgombea kuomba au kupokea rushwa ili ajitoe. Yeye mwenyewe anakuja kuomba, kagundua kabisa kwamba mimi ni tishio kwako, lakini nikikuangalia wewe unataka sana nafasi, lakini nakwambia bwana, mimi niko tayari kutoka, niandalie mzigo kwenye vyama. Sasa hapa mimi siuziki, lakini naenda kwa viongozi wale wanaoteua, nawapa cha kwao ili wafanye nini? Jina langu liwepo. Kuomba au kupokea rushwa ili kumteua mtu. Kingine, kutoa rushwa kwa mpiga kura ili kumshawishi kumpigia kura mgombea fulani au kuacha kumpigia kura. Kushawishi au kupokea kura ili kumshawishi mpiga kura au mgombea fulani na kuacha kumpigia kura. Sawa. Kukirimu, inatokea wakati fulani fulani watu wanataka kwenda kupiga kura eneo fulani, wanasafirishwa na watu. Sasa mimi nimeamua tu kuwakirimu nyinyi mwende mkapige kura, haki yenu kikatiba muipate. Na kama inaonekana inatakiwa iwe hivyo, ni lazima watu katika eneo husika, viongozi katika eneo husika wakubaliane kwamba sisi katika kata yetu au mtaa wetu tutawasafirisha watu, na zijulikane hizo pesa zinatokea wapi. Yaani wananchi watangaziwe, hiyo ya uwazi, sio ile ya kificho kificho, mgombea fulani. Tumeona pia sehemu nyingine wananunuliwa vyakula na wameenda mbali zaidi, chakula kinanunuliwa, wanaambiwa kale kwa fulani, yule anapewa hela akapike chakula. Kwa hiyo yote haya matendo ya kukirimu kwetu sisi ni makosa ya rushwa. Lakini pia kutoa hongo ili kupindisha sheria, kanuni na taratibu za uandikishaji wa wapiga kura. Wamesema kwamba mtu ambaye kidogo akili zake haziko sawa asiandikishwe wala asipige kura. Chini ya miaka 18 mtu anatengeneza vyeti. Wagombea wanaogawa zawadi kipindi hiki cha uchaguzi, tuambie wananchi wafanye nini? Hawa waogope, kwa sababu ukiona mtu anagawa zawadi kipindi hiki cha uchaguzi, tunaambiwa hapa mwenzetu kwamba mimi Januari nilikufuata, nisaidie, nikopeshe pesa, mtoto wangu anakosa ada kwenda shule, kunisaidia. Sasa hivi kwa sababu unagombea ndio unakuja kunipa hiyo 50,000, lakini nitatafakari kwa nini ile Januari kunisaidia, Sasa hivi sijakulilia shida yangu, unaniletea pesa, afu nakusema, "Ah, wewe si unasomesha, ngoja nikusaidie." Lakini pia sisi kwetu TAKUKURU tunatoa ari kipindi hiki cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi, vitendo vya rushwa viwe inawezekana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.